Mchuzi. Ah, ngoja. Jamaa zako umeanza. Sasa vile ni kizuri. Sababu kitu kinawaka waka, kinamelemeta. Ule tamaa. Ah, sitaki. Yule mwenyewe mwanzo bonge unaongea hivyo tu mama. Nao nimchukue, au nifanye nini? Sitaki. Ah, yaani.
Ndo namshangaa kafuata nini hapa?
Na vitu haya mwanamke. Umenipa ladha la kutosha.
Wewe.
Wewe vipi?
Wewe.
Eh.
Mcheche.
Eh, mimi naweza, si unaona?
Mcheche.
Mimi naweza.
Mcheche.
Nini?
Samani. Wewe, we mtoto wewe. We mtoto. Hebu niachie. Niachie bebi wangu. Nimesema niachie.
Mama, kama
Niachie. Niachie bebi wangu. Nimesema hivi. Niachie bebi wangu. Hebu niachie. Wewe mtoto, nitakupigia lazi wewe. Unampiga babako. Pumbavu. Unampiga babako.
Sio babangu. Sio babangu.
Unampiga babako nakuuliza. Kwani unampiga babako? Nimesema toka.
Subiri kwanza. Wewe, next one. Subiri kwanza. Next one. Wewe. Wewe.
Nimesema hivi.
Mama, subiri.
Unataka nini?
Nisikize kwa makini.
Unataka nini?
Nisikize kwa makini.
Unataka nini?
Mama, utakuta nyumbani.
Nakuuliza.
Baki na
Unataka nini? Kwenda. Pumbavu mkubwa wewe.
Ashanivunja mguu.
Twende.
Siwezi kusimama.
Twende.
Siwezi kusimama.
Ajua mwenyewe.
Uniacha.
Mzee, mzee, mzee. Vipi mzee? Shida nini mzee?
Vijana wangu. Vijana.
Shida nini?
Mguu.
Mguu umefanyaje?
Nimepigwa.
Umepigwa kwa kosa gani?
Nimefumaniwa.
Umefumaniwa? Sasa hapa rafiki yangu itakuwaje?
Nipeleke nyumbani.
Nyumbani ni wapi? Wewe unaishi wapi? Wapi? Tumsaidie tumsaidie. Maana wazee wengine bwana.
Subirini, subirini. Yala. Yala mama.
Nini ukafanya?
Yala. Yala. Mnanigeniza.
Maana wazee wengine.
Mnanigeniza. Mnanigeniza. Yala.
Vipi?
Ah, mchuzi. Vipi kwanza?
Unafanya nini?
Ah, mita naona kama umeme hamna, imeluzi hivi kidogo.
Sasa wewe ndio TANESCO?
Alikuwa najaribu kuangalia bwana.
Wacha jinga jinga bwana.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu. Vipi huko kutoka hapo?
Nitakutimulia mbali hapa.
Hamna shida, nimekuelewa. Nisamee bwana, ila imeluzi kidogo hapo.
Yaani mpangaji wako ndio unataka kuongoza nyumba hapa.
Nisamee bwana kaka. Ila ngoja kwanza. Hapa nilikuwa nawaza nitakupataje, maana simu yangu yenyewe haina salio. Nilikuwa na jambo nilikuwa nataka nikueleze.
Jambo gani?
Ulivyotoka hapa juzi, alikuja babako mkwe na mwanae ambao ni mkeo.
Sawa. Sawa.
Alivyokuja hapa alikuwa anatoa malalamiko kwamba wewe umhudumii mkeo kipasavyo. Yaani kwamba umvishi vizuri sasa hivi na maana hali kushiba, anakonda, fulu matatizo, unampiga na analalamika ulivyomtoa kwao alikuwa kanenepa. Kaja hapa anakonda. Kwa hiyo kaja hapa alikuwa anakutafuta wewe ila hajakukuta. Malalamiko nafikiri bi mkubwa utayakuta huko.
Kwa hiyo ina maana kumbe ule mguu wa kutoka hapa mke wangu alienda kwa baba yake, si ndio?
Ndio maana wewe umhudumii mke wako, mwanae alikuwa kanenepa wakati unamtoa kwao, sasa hivi kakonda.
Kutoa malalamiko.
Kwa nini unafanya hivyo?
Subiri. Subiri.
Odi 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 odi. Wenyewe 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 wenyewe.
Pole pole mnaniumiza. Mguu wangu pole pole.
Wenyewe hapa.
Pole pole.
Vipi baba, kuna nini tena hapa? Vipi tena huyu?
Ah, bwana huyu hapa kafumaniwa, tumemkuta anapigwa. Kwa hiyo sisi kama tumeona sisi majirani, pia sisi kama sisi wapita njia.
Nyinyi ni majirani wa guest au wapi?
Ah, sisi kama tu wapita njia tumemkuta huko juu anapigwa. Kuna gesi moja hapo juu amefumaniwa. Kwa hiyo hivyo ndo tukaamua kwa mzee.
Afumaniwa vipi, ameiba au amefanya?
Yaani kufumaniwa maana yake kakutwa na mke wa mtu.
Mke wa mtu.
Mke wa mtu ndo maana yake.
Baba, hiyo imeisha.
Guest.
Niachieni mzee.
Kwa hiyo
Imani kwa elini.
Haya, asanteni jamani.
haya.
Baba, kijijini unaenda safari. Yaani umefumaniwa na mwanamke guest. Tena mke wa mtu. Baba, hii safari inakuhusu.
Baba. Baba, amka basi. Tukunyanyua vizuri nini?
Twende ndani baba, hii safari imekuhusu.
Ah.
Chukua mabegi kila kitu. Dada, chukua kila kitu tuondoke.
Leo pombe, kesho bange, kesho kutwa umefumaniwa na wanawake wa watu. Ah.
Twende baba. Kila siku ni kubebwa tu.
Kaka, mshike vizuri, mshike vizuri.
Mchuzi. Kwa nini umempiga mzee wa watu? Nakuuliza. Kwa nini umempiga mzee wa watu mpaka anagalagala vile? Maana yake nini?
Mama, yani katika siku ambayo ume mistake. Siku leo ume mistake moja kubwa sana mama yangu. Hana heshima, hana adabu. Kwa nini nisimpige? Yule ni mzee. Yule ni mzee wa hovyo tu, hana lolote mama. Kwa nina haki ya kumpiga? Kwani shida iko wapi nikimpiga? Kama akinivunjia heshima. Yule ni mzee wa hovyo, alafu umfahamu vizuri kama anavyomfahamu mimi mama. Wewe utaniambia nini? Unamjua vizuri kuliko mimi?
Yule ambaye unaosema wewe, yule ndio baba yako.
Yule sio baba yangu mimi. Baba yangu namjua mimi ni yule ambaye alikuzalisha wewe, ukanitoa mimi. Sawa? Yule ni mzee wa hovyo mama. Na kwa taarifa yako labda nikwambie kitu kimoja. Yule unayemuona yule mzee yule. Yule ndio mzee ambaye ni rafiki yangu mimi. Inakuja ndio kutembea na rafiki yangu.
Mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa unaniambia tu mzee mzee, sijui babu babu. Mimi sielewi.
Sasa mama, kama ulikuwa mjui, kwa nini wewe hujamleta hapa ukamtambulisha nikamfahamu?
Ndio nilikuwa na jitihada ya kumleta hapa nyumbani. Sawa? Ya kumtaarifu kwamba huyu ndio ni baba yako. Lakini nashangaa umechukua jukumu, sheria mkononi, kumpiga. Kwa nini umpige?
Mama, hiyo ni heshima mbaya. Sawa? Mtu mzima kama wewe ambaye una nyumbani kwako unatoka hapa unaenda guest. Guest. Mama, wewe mimi ni mwanao, mimi ni mkubwa. Sawa sawa. Kama ulikuwa una haki basi ungemleta hapa nyumbani, mambo yako yote ukafanyia nyumbani. Alafu yule mimi rafiki yangu, unadhani jamii itanionaje mimi?
Kwa maana hiyo wewe ndo una mamlaka yote, au wewe ndo mkubwa kushinda mimi, si ndio maana yake? Naomba kukuuliza.
Mimi ni mtoto na haki pia.
Nimesema hivi, wewe huwezi kunipangia mimi na huna mamlaka kunipangia mimi kama ni mama yako. Wewe unaweza kunipangia mimi? Mimi ni mama ndo nitakupangia wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Nenda kamhudumie mzee wa watu kule.
Mimi siwezi.
Kamhudumie mzee wa watu.
Nisikize kwa makini mama. Mimi siwezi kumhudumia yule mzee kwa sababu yule mzee kwanza ni malaya, sawa? Alafu wewe sio wa kwanza. Wewe ni mwanamke kama watano, sawa? Yule mzee mimi ndio chawa wake. Mimi ndio mtu ambaye namtongozea wanawake. Sawa sawa, na ndio maana nakwambia kwamba umenivunjia heshima mama. Wewe ndio tulikuwa uachane na yule mzee, ila sio mimi nikamhudumia yule mzee. Na nakwambia kitu kimoja mama. Ukitaka unione mimi mbaya, naomba uachane na yule mzee.
Mimi siachani naye. Na wewe ni mtoto, utabaki kuwa mtoto. Mimi yule atabakia kuwa mpenzi wangu. Pumbavu.
Naona? Odi Mr. Mchuzi. Habari zako?
Karibu.
Tumemfuata Mr. Mchuzi, yuko hapa?
Yupo.
Sasa mbona mnapozesha mambo yetu hapa? Muite huku Mr. Mchuzi, muite. Shi?
Vipi, mbona mnatuletea mkeka? Kuna shughuli?
Sasa wageni jamani, mtakaa chini kweli bila kuwekeni mkeka kweli baba?
Sasa mwenye jukumu hilo nimuite mimi mwenyewe ama unaenda kumuita wewe?
Mimi naenda kumuita. Wala usiwe na wasiwasi Kivele.
Mzee, tukae.
Kaa, kaa, kaa.
Naitwa na wageni.
Wewe kaa tu hapo, usiogope jambo lolote, usiogope.
Mimi nikae, maana mchuzi unakuwa mtata.
Ah. Anakuja.
Wewe. Uwe chini, sawa? Uko tayari kutusikiliza?
Mzee, mwache aje tukae tuzungumze hapa chini.
Leo hatusumbui, leo nimekuja na mshenga, hawezi kutusumbua kabisa. Na hapa mimi nafanya utulie, sawa? Kaa. Kaa hapo Mr. Mchuzi tafadhali.
Ah, taratibu sasa mzee, taratibu sasa, usinipelekeshe kama hivyo.
Sasa na wewe mzee anapokuambia kitu msikilize. Unakuwa kama mpiga ngoma. Kila saa mkeo unadunda dunda tu to kundoda tu. Ah. Mtoto wa watu umengeuza kama ngoma. Kaa chini hapo, watu tukuweke kitchen party leo. Kama hujafundishwa na mama yako, basi leo tutakufundisha walimwengu.
Wewe bwana Mchuzi.
Naam.
Leo utubu dhambi zako. Ninakusihi utubu dhambi zako. Na usipotubu dhambi zako leo, swala hili la mke litakuwa chungu katika maisha yako. Kwa maana kijana mzuri ni yule ambaye anatunza familia yake, anakuwa na nidhamu vizuri. Kwa hiyo nidhamu ambayo uliyoionyesha katika mwenendo wa ugomvi wetu huu wote sio mzuri. Leo ndio leo. Leo ndio leo. Utubu dhambi zako mbele ya macho ya wote hapa. Nimekuja leo mshenga ambaye ulimtumia kupiga magoti yako na kuomba mwanamke huyu upate kuishi naye, lakini umeenda kuchukua njia za uovu, unapitia katika ndoa. Hiyo ni tabia mbaya. Ndoa haitumiwi katika masuala ya tabia mbaya. Unaweza kunyimwa mwanamke mahali popote. Na tazama sura hii leo, utubu dhambi zako. Tunakukaribisha katika unidhamu nzuri. Kama ulivyoanza unatakiwa umalize na hivyo hivyo.
Yaani wewe Mchuzi, huyu anayeongea hapo mbele yako ni baba yako mkwe. Wewe ulivyoniita mimi kutaka kunichumbia huyu mwanamke, ulikuwa mpole. Na mimi nimekuuliza Mchuzi, wewe unataka kuoa, mimi ninavyokujua wewe nkorofi, utaweza kuishi na mtoto wa watu? Wewe na mama yako mkaniambiaje? Oh, mimi nimebadilika mpaka nimeamua kuoa, manake mimi sitoweza tena kufanya mambo ya kipuuzi. Angalia Mchuzi, unakuja kunitia aibu mbele ya mzee, anakuja ananikolomea. Mchuzi wewe wa kunizalilisha mimi Mchuzi. Yaani Mchuzi unanifanya mimi na unanivua nguo. Mimi nimejitoa muhanga kwenda kwa mzee huyu hapa kumueleza kwamba huyu mtu ninayeleta kwako ni mtu sahihi. Leo Mchuzi unaenda kuleta vitu vya kipuuzi kama hivi. Mchuzi ubadilike. Mchuzi unakuja kumfanya mtoto wa watu kama ngoma. Ba, muangalie kwanza vile sura yake kama nkali mara.
Umesikia Kivele? Na wewe ni mkubwa mwenzangu. Mimi nashukuru kuja hapa, sawa, kuangalia hawa watoto. Haya masuala yao yaishe. Kama hivi tuna kijukuu chetu. Sasa wanapokuwa kwamba wanakosana, swala la ndoa mwanangu Mchuzi ni gumu. Swala la ndoa mwanangu gumu. Msione sisi tumeishi na baba zenu mkachukulia masiala. Kwa hiyo na wewe mwanangu, huyu mwanamke umfanye kama nilivyoishi mimi na baba yako. Sasa madari baba mtu kaja na mshenga kaja, tuyaongelee hapa mwanangu yaishe. Mle kitoto chenu hiki.
Tazama, amemharibu mpaka binti yangu hapa. Damu zinatoka. Ni ugomvi gani sasa mpaka anaharibu sura ya mtoto wangu mimi? Kwa nini? Eh? Mr. Mchuzi? Haya, leo ndo leo uhakikishe, je, uko tayari?
Mzee, wewe ni mzee wangu mimi ambaye ni babangu mkwe. Najua kama nimefanya makosa. Ni kweli nimekaa chini nimetafakari nikagundua kwamba nafanya makosa. Mama.
Oh baba.
Mke wangu pamoja na mshenga wangu. Samaneni sana jamani. Najua leo hii mpo hapa kwa ajili yangu na sio kwa ajili ya mtu mwingine. Mzee wangu, tafadhali, mimi ni mwanadamu lakini pia na mapungufu yangu. Hata maandiko yanazungumza kwamba hakuna binadamu aliyokamilika. Naomba unisamehe tafadhali, please. Samahani mzee, nimekosea. Samahani sana. Na kile makosa leo hii, lakini pia natoa ahadi kwamba kuanzia leo nitakuwa sinywi pombe, nitakuwa sivuti bangi na wala nitakuwa simpigi mke wangu. Naweka ahadi hii mzee wangu, nitamlea mke wangu pamoja na mwanangu. Tafadhali mzee, naomba unisamehe.
Yaani kama vile walivyosema kwenye wimbo wa Msondo Ngoma kwamba ukimuona mtu mzima analia mbele za watu, basi ujue kuna jambo limemkuta. Huyo jambo limeshamfika. Na hichi anachokisema hapa huyu anamaanisha.
Mimi na uhakika huyu hatakuja kuleta tena mambo ya kipuuzi.
Haya. Mimi natangaza msamaha mbele ya watu wote hapa ya kwamba nimekusamehe kama hivyo nipasa mimi katika majukumu yangu ya kusamehe.
Sasa hapa kinachotakiwa kufanyika, tumsikilize mke mwenyewe, maana tusije tukawa sisi tunamaliza maneno hapa tunadabuka dabuka, kumbe mke mwenyewe bado hataki kitu chochote. Tumsikilize mwenyewe anasemaje kuhusu mume wake.
Mshenga, kichwa kinauma mshenga.
Pole pole.
Kichwa kinauma jamani.
Pole mchuzi, pole.
Mume wangu, kama umeamua kubadilika naomba ubadilike kweli. Usiwe kama mchuzi ule nilokuzoea nyuma, naomba uwe mchuzi mpya mume wangu.
Rabaika.
Na laya mchuzi mpya ukole ndimu.
Nashukuru mamangu.
Mimi nimeshakusamehe. Mimi nimeshakusamehe.
Asante sana mke wangu. Mungu akubariki.
Baba ana nguo nzito kaka.
Acha bebe mwenyewe.
Yaani siamini kama anaenda leo.
Nipe bwana.
Sasa utaweza hata nikikupa.
Nipe sasa kwangu.
Sasa uacha nikubebe.
Nipe bwana. Acha.
Kaka, kwa hiyo
Iko hivi. Mzee nampeleka kijijini. Sasa hapa nyumbani hapa chumba cha mzee pangisha. Ukipangisha nitumie pesa mimi. Tuma gaa katikati ya kwako na ya kwangu. Mimi nitajua nitamhudumiaje huko. Hawezi kunywa tena pombe. Kule ni kwenda kulima tu na kupalilia. Ukipangisha tuma pesa. Na kusisitiza.
Sawa kaka. Mimi nimekuelewa.
Mimi nakuacha. Chumba pangisha.
Haya jamani, mwasalimie.
Twende baba, sikusaidii begi.
Afike salama.
Twende baba.
Nenda, mimi niko nyuma.
Kwa mzee.
Angalia, mimi niko nyuma.
Baba utaweza au nikusaidie? Ndio unaondoka baba.
Unaondoka hivyo. Anaenda mwanangu. Sasa fanyaje? Cha msingi tu nyumba hii angalia vizuri. Mazingira yako vizuri. Sawa.
Sawa.
Upangaji kama kawaida. Angalia ni akili sawa.
Sawa baba, ufike salama.
Twende baba. Tena nayo sio ni mtoto wa kike.
Ila baba nitakumisi.
Unanimisi?
Wewe mpuzi utamisi.
Basi unanifukuza. Basi nindimue.
Baba basi ni kuola mwisho.
Mimi naondoka.
Baba nitakumisi baba.
Mwanangu.
Ni una keti mama. Unamisi mtu wa
Mwanangu. Nakuacha mwanangu. Hele.
Twende baba.
Nakuja.
Haya jamani, mfike salama.
Mwanangu. Hele.
Twende baba.
Kaka njoo msaidie basi, hawezi.
Tena na twende baba.
Nisaidie. Twende. Mwanangu, bye.
Haya.
Bye.
Jamani mfike salama.